Ok, merci ndugu yangu. Na sie jana tuliingilia cérémonie ya réunion na commandant secteur mwenye aligombola ule wa zamani, kia mzuri anatupatia opération ya Kamanyola. Mzee Mayele titulaire, ungine garçon moya, ungine papa ni maimai wetu wa zamani tulikuwa naye na tukatumika naye, ule mzee nani, wanapitwa na jina yake kidogo, Abdu njo observance wa Mayele mwa ile opération ya Kamanyola, na mie nakamata S3 wa opération ya Kamanyola. Kitu mzuri tunafurahia, anatufungulia doke. Ilikuwa réunion ya kubomolana, kuambiana ukweli. William Bui Mukinywa alishindwa vya kusema, Rene alishindwa vya kusema, Makanaki alishindwa vya kusema, na wale wengine babandi bote, na ndio walikuwa wanachezesha opération ya Kamanyola. Bale balikwesha meza ndoani ya adui bale me balishindwa vya kuongea paske alikuwa wazi, akabaambia ukweli, na ile ukweli tulikuwa tunaijua, na njo maana bakupata nguvu ya kuzungumuza kitu kwa sababu anajua na sie tunajua, habakuongea kitu. Semea kama bataongea na yeye batamukuia Nikodemu, gisi Nikodemu alitembeaka peut-être ni vile, lakini décision yake ni ya opération Sud Kivu muzima, masasi ilie partout kwenye front iko muzalendo haana muzalendo haiko muzoa mudoa ya kusema no cessez-le-feu, muzalendo haiko mu cessez-le-feu, na yeye batamustaki yeye kwa kusema ke alikatala cessez-le-feu, ya ana autoriser FARDC na wazalendo waanze kupigana hadi mwisho. Yeye ndo atapana rapport ya Sud Kivu. Munition déjà iko inaenda Kamanyola yenye tutafanya nayo kazi. FARDC ishaenda Kamanyola, batu yetu déjà biko pale yulu ya Kamanyola, niseme vile njo kwenye sie bote ba ile opération tutakutanana. Na akasema jina ya mutu itamupa grade yake na selon na kazi atafanya, hata angalia tena bile vya kusema no bafulani bafulani, hapana. Bale bambele balikuwa banatukase majina ya bandugu yabo, batoto yabo, batoto ya bashangazi yabo, ndio banainua banatia mbele na bafanye kazi. Bote balivuya bunga jana murenyo, hakuna mwalifungula wese yake, na tukapatiliwa ile opération en plein air, na population ilikuwa nje, madirisha ya réunion ilikuwa wazi. Alisema na raia isikie, yeye akukuya kuya kupatia appui Rwanda akamate inchi, yeye haiko gasita, yeye ni mushi tena mushi wa maimai wa zamani, sawa na vile tunamuyua yeye anakia njo kufungula opération na kila fasi madélégation zilikuwa madélégation za Kale, za Bunyakiri, za Mwenga, Shabunda njo sikuona, njo sikusikia na sikubaona, mebatu yote balikuwa présent. Sasa tukaingia kurade mwenye banapatia responsable mwatakuwa na anashauria rade na mwataongoza rade ni yeye mzee Mayele, ndio njo mwenye padiri anajua na njo alisukumaka padiri alisukuma batu ya rade mu mikono ya Mayele. Na Mayele wakati aliona siasa inainuka basi muue, akaacha rade hivi tena rade inarudia mu mikono ya Mayele. Ye ndo atasimamia rade, ye njo atakuwa na badélégués benye atakuwa na délégué mu materrain.
Njo kenye kiko kile ndugu yangu, na ule mwenye uliua mwa alikuwa anajiita ye njo président wa RAD, hana hata document ya papier ya kutumbaku, hana hata document moya ya kupapier ya sigareti. Sa vile tulikuwa naandika kama situation matinale juu ya kukosa mapapier tunaandika hata ku papier ya sigareti hana, ni bandi tu, ni gangi tu. Juu alikuwa na franga yake, ananunua masilaha, anajitia gangi. Bo, utasema na nani? We mwenye hauna PKM 8 unataka ongea na nani? We mwoko na PKM moja wala uko na karasha. Njo bile ndugu yangu, bitu bilienda bilibomoka kuvurugana na barade bakule Walikale, bakule kubatembo kule Bunyakiri bakata anza pigana musale. Ni bitu ya haya sana. Déjà akabimaîtriser, akasema leo atafatilia mwenye iko na document ya RAD njo atabakia responsable wa RAD, bale bengine bote be baliiba atabafunga. Baliiba mujina ya RAD na abiko reconnu mu RAD. RAD document njo inavunjaka ingine. Ule kwanza mwaliiba mujina ya RAD atampatia document yenye ilituma atumike ile miaka ile miezi yote murade. En plus de cela akanyang'anya magari hii mbili ya RAD. Gari moja ilikuwa ya RAD ya Nord Kivu, balifika hapo Uvira akabanyang'anya. Gari ingine moja ya Bukavu balifika Uvira akanyang'anya yeye, na hana hata document ya RAD na hayulikani. Ile tu kusema no mabundugundugu ya bapadiri na gisi yeye alikuwa kuwa bikaenda vile, mais haiko bien. Donc alisema yeye ke anakia kutengeneza na ule mwatasirika apigane naye, bapigane après kila mtu atafanya rapport mu niveau yake. Antuka ndo kenye kiko Uvira saa hii hivi, she tunaenda kuonana tena na yeye atupatie gari ingine, gari mbili tupakize baelema betu na mwenda masiku fulani utasikia mimi naanza kuongelesha, mimi nakuwa yulu ya Kamanyola ubie yulu ya milima fulani kwa nitakwambia na majina wakati tunaingia mutere. Antuka merci, mchana mwema.